Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni wafuatiliaji wa darsa zangu na clip zangu hizi, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, leo tena nakuja kukuelezea moja miongoni mwa majina yake Allah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametueleza katika maneno yake matukufu ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina aliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaendelea, nipende kukwambia kwamba chini ya video hii, chini hapo angalia kuna maandishi mekundu hayo yameandikwa subscribe, basi yabonyeze tu mara moja, halafu itakuja alama ya kengele, nayo pia ibonyeze mara moja, na hapo utakuwa upo tayari umejisajili nasi tuko pamoja, na utakuwa katika ni mwana familia yetu, na utakuwa unafikiwa na kila kilichokuwa kizuri kinachoendelea katika channel yetu hii na TV yetu hii, insha Allah bi'izzati llahi rabbil alamin. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo nakuletea jina la Mwenyezi Mungu ambalo katika utaratibu wa ule upangiliaji wa majina ya Mwenyezi Mungu na hata katika vitabu huko utalikuta jina hili ni jina la 44 kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Jina hili linaitwa Raqibu. Raqibu ni moja ya majina yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Raqibu, jina hili lina siri kubwa sana na lina mambo makubwa sana kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah tuende pamoja tuweze kuona mazito yake Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, tunasema i'lam anna ma'ana raqib huwa alladhi yura'i sarair wa lahadhati daimul wujud fi shuhudiha. Jina la Mwenyezi Mungu hili Raqibu, tambua ndugu yangu kwamba lina maana kubwa, kwamba yeye ndiye ambaye anayelinda siri zote za waja wake Allah tabaraka wa taala, na lahadhati zote zinazopita zama na zama, ambazo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo shahidi na anayeshuhudia yote yaliyopo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo la yuhaddu bizamani wala makan, lakini pia Mwenyezi Mungu hawezi akapitwa na zamanu wala makani, yani zama eti zama zimempita Mwenyezi Mungu, kwamba huyu Mwenyezi Mungu zama za mwaka 1900 na ngapi huko zilimpita, hivi sasa ndo amekuwa vizuri zama za 2000 hizi na kadhalika. La, bali Mwenyezi Mungu yeye daima na daima hakimpiti kitu, hazeeki, hafi, hanenepi, hakondi, yani zile sifa zote ambazo wewe mwanadamu unazo yeye hanazo. Wala Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hana sifa ya kusema kwamba eti kuna sehemu fulani yeye haijui, la, bali yeye ni raqib. Lakini walaisa dhalika illa Allahu taala, na sifa zote hizo ni zake yeye subhanahu wa taala. Kwa hiyo tunasema waalam anna raqib lamma khalaqa alkhalqu fi lsamai jaala lahum raqiba alfinai fi tauhidihi, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tambueni ya kwamba raqibu, yeye Mwenyezi Mungu ni raqibu, na wakati yeye huyu raqibu alipoumba viumbe katika mbingu, basi Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akawajalia kuwa ni raqibu katika finai zao, yani wasiweze kufa yani.
Wasiweze kufa kama vile malaika, tuweze kusema eti malaika wanakufa na kadhalika. La, bali ipo katika tauhidi yake kwamba malaika wenyewe wapo, wataendelea kuwepo mpaka siku hiyo ya kuweza kufa ya mwisho kabisa ya parapanda hiyo itaweza kukaa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo thumma naqalahum ila dari barzakh, katika hali za namna hiyo, katika hali ambazo Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika na kadhalika, lakini pia siri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kumuumba mwanadamu tokea huko katika wingu kadha wa kadha huko, akimuumba Adamu alayhi salam, ikafikia hivyo, lakini hatimaye mpaka Adamu huyu kuja kuletwa katika nyumba ya dunia hii, fajaala alaihim raqiba, na bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutusubirisha mpaka zama zetu hizi, na sisi tukiwa wanadamu katika dunia hii. Thumma malakahum ila dar wa hiya alfitar, kisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akatuleta katika dunia hii katika hali ya kuzawa, yani huyu anazaliwa na huyu, huyu anazaliwa na yule, na wala si tena katika yale maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alianza kumuumba mwanadamu awala mara, ambaye ndiye Adam alayhi salam. Lakini wajaala alaihim raqiba al-aman, akawaacha akiwapa rakibu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na amani yake katika dunia hii. Thumma naqalahum ila alhashri wajaala alaihim raqiba, lakini pia pamoja na hapo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akawafisha, na baada ya kuwafisha Mwenyezi Mungu atakuja tena kuwafufua na kuwafikisha katika mahshari al a'zam. Hapo ndipo pataenda kufanyika hukumu yake Subhanahu wa Ta'ala, na yote huo mzunguko mpaka kuja kufikia hapo ni nguvu zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kutokana na hilo ndiyo yeye Mwenyezi Mungu akaendelea kujiita yeye ni raqibu, yeye ni raqibu wa kila kitu katika ulimwengu huu, katika mbingu zote na miliki zote zake Subhanahu wa Subhana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ukitaka kujua kwamba yeye siri zote ni za kwake, za viumbe wake na vile alivyoviumba na utawala wake wote, qala taala, anasema Allah Tabaraka wa Taala, wa ilaihi yurja'u al-amru kulluh, kwamba kwake yeye Mwenyezi Mungu ndiyo panarejea amri zote, majambo yote, mambo yote yanarejea kwa Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema waalam anna ismahu taala arraqib, elewa kwamba jina la Mwenyezi Mungu Raqib, idha tuliya kullu yaumi 4440, mtu au jina hili likisomwa kwa siku mara 4440 muddata 40 yauma, kwa muda wa masiku 40. Jina hili likawa linasomwa ala saumi wa tahara, mtu akawa analisoma jina hilo kwa idadi hizo akiwa sawa sambamba na swaumu, akiwa sambamba na utahara, usafi kabisa, wal ibada, na hali ya kuwa akifanya ibada binahari wanahara al-adhkari, na mchana akifanya adhkari za aina mbalimbali, wal-laili bil awradi, na usiku akiwa analeta nyiradi za aina mbalimbali. Mtu wa namna hiyo watilawati ismi, na akawa akisoma jina la Mwenyezi Mungu Raqibu maa da'wa, sambamba na dua yake akiendelea kuisoma, ambayo nitakuja kuelekeza huku. Basi wanasema wajamaa hammahu, wakati huo ukifanya hayo ukawa unayekusanya katika kifua chako, katika moyo wako matatizo yako yote ambayo yanayokuzonga katika moyo wako, tunasema fa innahu ba'da dhalika idha dakhala ila mahalli fihi talsam au as-sihr au ash-shayatin inhala amaluhu wa batala kulluhu. Tunasema mtu huyu matatizo yake yatamuondoka, na hata kama mtu huyu atapita pahala au ataingia sehemu kumewekwa matalasimu ya aina mbalimbali, matalasimu ya kutia nuhusi, matalasimu ya kumchukulia mtu baraka zake, matalasimu ya kumzuilia mtu riziki zake, matalasimu ya kumfunga huku na kule, akapita sehemu kama hizo, mtu ambaye anayefanya jina hili Raqibu kwa utaratibu kama huu niliokwisha kukuelezea ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema machawi hayo yatabatilika, Talasimu hizo zitaharibika, mashetani yaliyokaa katika njia yako yataweza kuvunjika vunjika nguvu zake, na mambo yote ya kichawi yatabatilika na utapita ukiwa salama kwa kheri na uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia wa idha kutib fi inai wa maha wa saqaita liman turidu ahabbaka hubban shadida, tunasema kwa wale ambao wanaosumbuliwa na waume zao, wa wewe mwanamke unampenda sana mume wako, lakini mume anakuwa hana mapenzi ya dhati kwako wewe, na pengine anakuwa na vimada kadha wa kadha huko nje, lakini wewe unafanya subira kwa sababu mapenzi yako ni makubwa sana kwa mume wako, lakini mume huyu mapenzi yake yamekwisha kwisha. Basi mtu huyu tunasema utachukua jina hili utaliandika katika chombo kilichokuwa kisafi kabisa, utaandika jina hili Raqibu, kisha baada ya hapo hayo maji utayafuta katika ile sahani utalifuta kwa maji, kisha ile maji utamwagilizia yule ambaye unempenda, basi utaona mahaba na mazito yataweza kujiri kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mkogeshe, mnawishe na kadhalika utakavyoweza, na hivyo hivyo hata kwa wanamume kwa kuhusu wake zao. Lakini tunasema wa idha katabta fi qaratasi au fi innai wa maha wa saqaita ala balid razaqahu Allahu alfahma, kwamba na hili jina la Mwenyezi Mungu Raqibu ukiliandika katika chombo kilichokuwa kisafi ukaandika, au katika karatasi bimidadi tahira, kwa wino uliokuwa msafi ukaandika ya Raqib ya Raqib ya Raqib, au ukaandika Raqibu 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 kwa idadi maalum kabisa, kisha lile karatasi ukalifuta kwa maji, maji yake sasa yale ukampa ambaye ni balid, yani kijana ambaye akili zake hazifanyi kazi vizuri, yani yeye ni kila siku ni wa mwisho shuleni, yeye ni mzito wa kufahamu, mzito wa kuelewa, fundisha unavyofundisha haelewi, mpe hayo maji anywe, utaona Mwenyezi Mungu namna gani atakavyomruzukia ufahamu katika akili yake na maisha yake mazima kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Wa hadha al-ism lahu al-adad, na jina hili idadi yake nzuri kabisa, ukipenda uifanye basi fanya 617 au 528 kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Na utakapokuwa umekaa umemwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake Raqibu, kwa majambo yako, kwa shida zako, ndugu yangu, basi baada ya idadi hizo utainua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema maneno haya yafuatayo kwa kadari yake subhanahu wa ta'ala. Sema Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anta raqibu almuraqibu la ayanu at-tafasil al-imtidad fi mawjudati wat-tafasiliha ya ilaha al-ibad anta al-mulazimu bidawami an-nadhara lahu fala taghfil lamhatin min al-lamahat wa anta al-hafidhu linnadhamiha ala akmalil halati fi tahlil wat-tarkibi wa harakati was-sakanati. As'aluka bisarairi ilmi ayna ghaibik القديم على نظام مرادك العالم بما أجراه قلمك في لوح التفضيل وتعظيم. أسألك أن تنور ظهري وباطني بنوري من عندك، وأن تلهمني أن تخلق بمراقبة لمحتي ولحظتي بما تتخذني به لك حبيبا ولما ترضاه عني محيبا. اللهم أنلني منك حسن الملاحظات بدوام التوفيق وكمال الملاحظة من الأمراض والقلب والحسد ومن شر الحاسد إذا حسد. يا Ya Raqib, ya Allahu ya Raqib, ya Allahu ya Raqib. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Dua hii utaimalizia ikhwani, ndugu zangu, kwa baada ya kuwa umemwita Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa namna nilizokueleza. Wallahi tallahi, utaenda kuona majambo yake Subhanahu wa Taala. Nimalizie kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Na Allah Tabaraka wa Taala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujib da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajib li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema ama waja wangu watakapokuuliza namna gani ya kuweza kufika kwangu mimi, namna gani ya kuweza kunieleza majambo yao, basi waambie mimi nipo karibu yao na ninajibu dua ya mwenye kuomba pindi atakapoomba. Basi waambie wakuamini wewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waambie waniamini mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika watapata kuongoka inshallah. Nayo Mwenyezi Mungu akuongoze katika haya niliyokufikishia katika jina la Mwenyezi Mungu Raqibu inshallah. Kabla sijakuaga nikwambie hapo katika skrini yako chini kabisa hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Jitahidi kuyabonyeza hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele, nayo malizia kuibonyeza hiyo alama. Hiyo itakufanya wewe kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa na kuendelea kuwa unapata mambo mazuri biidhnillahi subhanahu wa subhana. Inshallah nikuage kwa kukwambia wassalamu alaikum wa rahmatullah wal afwa minkum.